Mkuu wa Wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro amepiga marufuku sherehe za wanafunzi wanaohitimu darasa la saba zinazofanywa na wazazi nyumbani. Badala yake amesema itafanyika sherehe moja tu katika shule husika na kuwajumuisha ndugu wote. Mtatiro amesema kuwa sherehe za kuwapongeza wanafunzi wanapohitimu darasa la saba zinazofanywa na wazazi, mbali na sherehe zinazofanywa na shule, zimekuwa zikichangia wazazi wengi kushindwa kuwasomesha watoto wao pindi wanapofanikiwa kuingia kidato cha kwanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mtatiro ameandika kuwa tofauti na maeneo mengi ya nchi yetu, Tunduru kuna sherehe mbili za kuaga darasa la saba. Ya kwanza, mahafali yanayoandaliwa na shule yakiwakilisha wahitimu, wazazi wao, wanafunzi. Haya ni mahafali sahihi na hufanyika kabla ya mtihani wa darasa la saba. Mwaka huu 2020 kila shule ya msingi itafanya mahafali moja ambayo ni rasmi, itarahisisha wazazi, walimu, wahitimu, wanafunzi, ndugu jamaa na marafiki. Na wazazi peke yao kwa kuwafuata watoto wao shuleni wakiwa kwenye vyumba vya mitihani wa mwisho na kutumia gharama nyingi kufurahia kutoa mzigo. Tumeipiga marufuku na haitafanyika tena.